Wapendwa, ninachukua nafasi hii tena kwa mara nyingine katika mfululizo wa masomo haya, Njozi Yako Majaliwa ya Mungu. Njozi yangu majaliwa ya Mungu. Mungu wetu amekuwa mwema, ametujalia tena kwa mara nyingine ili tuwepo hapa na kusikia maneno yake. Ninajua ya kwamba anayo ajenda, na ajenda ni kutufanya mimi na wewe kuona ukweli wa uwezo wake na majaliwa yake, kwamba Mungu anatutunza, Mungu anatulinda, Mungu anatuhudumia mimi na wewe. Njozi yako na njozi yangu ni majaliwa ya Mungu. Tufume macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante sana, tunakushukuru sana kwa kutuhifadhi. Leo tena siku nyingine imefika tunapohitaji kusikia njozi yangu majaliwa ya Mungu, njozi yangu utoaji wa Mungu. Bariki mtazamaji na msikiaji tunaposikia wote sauti yako, katika jina la Yesu, amina. Tumeendelea kuangalia vile Mungu anavyoitengeneza njozi hii ambayo amekupatia wewe na amenipatia mimi. Somo lililopita kwa hakika lilikuwa linataka kutusaidia kuona namna ambavyo ukuaji wetu katika njozi tuliyo nayo unaweza isifikiwe kiwango cha juu, na tunapokutana na mazingira ya nje, mazingira ya nje yanapokuwa yanatishia njozi tuliyo nayo, inafanya katika hofu maishani mwetu, maana tunaona mauti mbele yetu. Tunahamisha, badala ya kuona majaliwa ya Mungu mbele, tunaona mauti mbele yetu. Hofu iko mbele na njozi iko mbele. Tukaona namna ambavyo tunaweza kuwa washindi katika hilo. Jambo moja kubwa ni namna tunavyoamini ya kwamba Mungu wangu na Mungu wako yupo katika hicho unachopitia. Ni vile tunavyoamini uwezo wa Mungu, kwamba Mungu ana uwezo, ana uwezo dhidi ya njaa, ana uwezo dhidi ya watu wabaya, ana uwezo dhidi ya aina yoyote ya mazingira yaliyo nje ya uwezo wetu sisi wanadamu. Mungu ana uwezo. Yaliyo nje ya uwezo wangu yako ndani ya uwezo wa Mungu. Yeye pekee, tukiamini anachosema katika neno lake, ndiposa hofu itatupwa nje. Inatupwa nje na nini? Inatupwa nje na huyu Mungu. Mungu wetu yuko nasi. Uwepo wake unatuondolea kujisikia wapweke, kujisikia walioachwa. Uwepo wa Mungu unatupatia kuhisi uwezo wake. Tunafahamu yuko na uwezo. Sehemu hii ya tatu katika mfululizo Njozi Yangu Majaliwa ya Mungu. Somo hili linalenga kutuonesha ukweli ni upi juu ya mambo ambayo yanatuumiza, mambo ambayo yanafanya tupoteze njozi, mambo ambayo yanafanya tujiulize maswali mengi juu ya Mungu. Kilichompata Ibrahimu, japokuwa hatusomi maswali aliyojiuliza, lakini Biblia inaandika yale ambayo yanatusaidia kuelewa ya kwamba amekuwa kadhalika huenda na maswali hayo hayo. Yako mambo ambayo watu wengi wanapenda kuona yakifanyika kwa watu wengine wasiomcha Mungu, wasio waaminifu kwake, lakini yanapotokea kwa waaminifu inakuwa tatizo.
Na kuleta maswali makubwa yanayoibua na kugusa tabia ya Mungu. Yuko wapi Mungu? Uwezo wake uko wapi? Ninakumbuka miaka 4 iliyopita mama mmoja alifiwa, na akafiwa katika mfululizo wa vipindi tofauti tofauti. Mume wake akafa. Baada ya muda mama yake alifariki kadhalika. Lakini kama vile yamepangwa kwa mfululizo, wakati amekufa mama yake mzazi, kijana wake wa kwanza aliyekuwa na mke na mtoto mmoja mchanga akahudhuria msiba wa bibi yake. Kwa sababu msiba ulikuwa ni nje ya jiji, kijijini, akasafiri akaenda. Lakini akiwa njiani kurudi baada ya msiba kuisha, ndiye aliyekuwa anakaa na mama pamoja na wadogo zake wengine. Njiani akiwa anarejea akajisikia vibaya. Alipojisikia vibaya, hususan katika tumbo lake, akaomba msaada, na kwa sababu alikuwa na gari ambayo sio ya abiria, ni ya binafsi, basi wakajitahidi mpaka kumpeleka hospitali kubwa ya nchi. Na alipokuwa amefika pale wakafanya huduma, lakini haikusaidia. Yule kijana hakutoka hospitali. Akiwa pale hospitalini, maisha yake yalizidi kupungua nguvu na hatimaye akafariki dunia. Nikiwa maeneo hayo, mimi na wachungaji wenzangu wanne tulipata nafasi ya kwenda kumsalimia yule mama. Yule mama ni Mkristo, anamwamini Yesu. Miongoni mwa watu waliokuwa wamepewa nafasi ya kuzungumza neno la faraja, nilipewa nafasi hiyo kufanya. Lakini awali ya yote, kabla tujazungumza chochote, mama yule tulimpatia nafasi kuweza kueleza maisha haya aliyopitia. Kile tulichosikia kiligusa sana maisha yetu. Ninakumbuka kauli chache, lakini miongoni mwa hizo kauli alichosema ni hiki: mimi nimetambua Mungu hanipendi. Swala hilo na kauli hiyo ilivuta usikivu wetu sote tuliokuwa pale. Alieleza matukio yalivyojipanga ya misiba, ya kiuchumi, ya kiafya, ambayo kwake alipata ushahidi wa wazi kwamba Mungu hampendi. Baada ya maelezo hayo kwa muda mrefu, ilifika zamu yangu kusimama na kutoa neno la faraja. Katika maeneo na mazingira kama hayo, unaweza ukaelewa ugumu niliokuwa nao katika kushiriki faraja, ukijua ya kwamba mwanadamu hana faraja ya kweli. Faraja ya kweli iko kwa Mungu. Na kama Mungu sasa tayari huyu mama amemtambua hampendi, ni faraja ipi itakayopata nafasi moyoni mwake? Maneno ambayo nilizungumza ya kwanza ni haya: mama, ulichokieleza miongoni mwetu hawa tulioko hapa, hakuna anayeweza kukuthibitishia. Hakuna atakayedai aseme Mungu anakupenda kulingana matukio yaliyokupata maishani mwako na namna ulivyofikia hitimisho. Miongoni mwetu hapa hakuna anayeweza kufafanua vile Mungu anavyokupenda. Lakini neno moja tu tunalo hakika nayo ni Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu, na uhakika tuliopewa ni huu: alikufa kwa ajili yetu. Na ahadi tuliyopewa ni hii: tukilala katika yeye atatufufua kwa upya wa uzima. Na hilo pekee ndilo neno aliyosema kwa ahadi ya ufufuo, farijianeni kwa maneno haya. Nikamweleza hakuna anayeweza kufafanua Ila anayeweza kwa hatua uliofikia ili athibitishe Mungu ni pendo, anakupenda wewe, ni Mungu mwenyewe. Nasi na wenzangu tuliokuwa pale tumekuja kuzungumza neno moja tu: Mungu, kwa kuwa una uwezo wa kudhihirishia watu wako, swali hilo limetoka kwenye moyo wake, na wewe pekee ndiye unaweza kujibu hiyo. Msaidie binti yako kuelewa jibu la kwamba unampenda hata katika hatua hii. Tulishiriki neno la faraja na ilichukua muda mrefu, lakini napenda kusimama hapa kumwambia yeyote anayesikia ya kwamba mama yule alipata nguvu na mama yule akakiri Mungu ni pendo, na sio tu ni pendo, anampenda. Nieleze jambo hili. Maswali yanapokuja maishani, Mungu uko wapi? Kwa nini Mungu? Mpaka lini? Hayo maswali ni Mungu pekee anaweza kujibu, ila ametupatia uhakika na uthabiti wa tabia yake, na hiki ndicho tunakwenda kuona majaliwa ya Mungu, God's provision. Labda nianze na pale nilipofikia katika sehemu ya pili. Mtazamo hii ya nje inayogusa changamoto na nguvu hizi za nje, external forces, circumstances ambazo zinapitia maisha yetu, tunapitia, zinakwenda kujenga hoja, ama tunakuwa na hakika Mungu ni pendo, tafsiri yake anajali. Mungu ni mwenye nguvu, tafsiri yake anaweza. Ni lini tunakuwa na hakika ameweza? Where and when? How can we tell our fellow human beings that our God is really able, is able, and we can rely upon him? He is able. When do we come to that statement and we stand on his promises? Hivi Mungu anaweza muda upi? Hivi anaweza anapokuwa amefanya kitu, au anaweza hata kama anapokuwa kimya? Je, tunamtafsirije uwezo wa Mungu na uwepo wa Mungu? Ni pale tunapogusa kwa mkono, that we feel the touch. Ni pale tunaposikia kwa sikio, nasema nimesikia sauti yake. Ni pale anaponipa kitu mkononi, ndipo ninatoa sifa kwa Mungu. Mungu anaweza. When do we really believe beyond doubt that God's provision is still active and it is in effect? God's systems are all of them tuned in and turned on for his faithful people. When do we stand on that statement? This is a serious business. When? When should we believe the fact that God is omnipresent, God is omnipotent, and is lovely? Ikiwa katika kuishi kwetu kunahitaji macho yaone, kunahitaji masikio yasikie, inahitaji mikono iguse, ninahitaji nione kitu mkononi, then we need to understand that kind of faith, that kind of vision, kwa sababu vision and faith is the same case, same thing in the Bible. Ni nini hiki ambacho Mungu anatupatia hii vision tutembee nayo? Hebu nikianza na Ibrahimu, Nitasoma na mafungu machache yanayotusaidia kuelewa anachopitia, maana leo tunakwenda kuona jinsi hii ilivyo makini zaidi kwamba hii ni njozi kweli, inashikika, ina mashiko kweli, tunaweza kuiegemea wakati tone la damu linatoka mpaka tunasimama, kwa sababu kuna kitu Mungu anahitaji kufundisha maisha yangu na maisha yako. Katika Biblia hii neno la Mungu linasema katika Biblia ulionayo, katika sura hii ya 12 ndipo tunapoona Ibrahimu na Misri. Na lakini tukaona ya kwamba alichopitia Ibrahimu katika kufanya udanganyifu, Sarai sio mke wangu, ni dada yangu. Kuna mambo mawili ambayo alikuwa sahihi. Jambo la kwanza, alikuwa sahihi kuona ya kwamba mtu fulani Misri anaweza kutamani Sara awe mke wake. He was right. He was right to think in that way. Lakini jambo la pili ambalo pia alikuwa sahihi ni kwamba yawezekana akauawa kama matokeo ya kuondoa kizuizi cha kumpata Sarai. He was also true. Lakini he was very wrong in the following. Katika mambo mawili alikuwa sahihi. Maana yake ni kwamba kuwa na uhakika ya kwamba hapa napopitia, kuona ya kwamba kuna mauti mbele yangu is very right. Kwa sababu siwezi nikasema ya kwamba watu wa Mungu hawawezi kupata tishio la kweli la kifo wanapokaribia wakiwa wagonjwa. Is very right. We are right when we think in that way. Tunapoona siku ya leo ni mbaya kuliko ya jana katika ugonjwa, tunapoona madaktari wanafikia hatua wanakuwa wa kweli, wanasema hapa tumefikia kiwango cha juu. Ni swala la kweli kabisa ya kwamba ugonjwa unaweza ukaondoa uhai wangu. Very true, very right. Lakini pili, ni kweli kwamba tukiamua kuwa waaminifu kazini, ofisini, waaminifu katika biashara zetu, ni kweli kabisa ya kwamba wale ambao wana tabia tofauti na hiyo inaweza ikaleta changamoto maishani mwetu. Ni kweli kabisa kufikiri hivyo. Ni kweli pia ya kwamba kama kazi sina kazi, nimeondolewa kazini kwa sababu ya changamoto inaendelea kwa ulimwengu wa sasa. Ni kweli kabisa hiyo inaweza kutokea. Njaa nikaingia, nikakosa kulipa bili za msingi, bili za maji, bili za umeme, bili za kodi ya nyumba, bili zozote za kufanyika, maana sina kazi yoyote. Kuna hofu ya kweli ya maisha kukoma. Hatufanyi shida, hatufanyi dhambi kufikiri hivyo, ni kweli. Lakini Ibrahimu alikuwa amekosea katika mambo yafuatayo. Naomba usikize vizuri. He thought in that way and he was very right, considering the possibility of something to happen like that. Somebody could appreciate his wife. He was very right to think in that way. He was also very right, not wrong, very right to suppose that someone might kill, even kill him to marry her. He was very right, but he was wrong. Alikuwa amekosea kudhani ya kwamba njia pekee ya kuzuia hayo mambo mawili ni kusema uongo. That way Abraham was very wrong. Msikie ndugu zangu wapendwa, when we assume, when we think, katika mtaza aliyopitia Ibrahimu sio mbaya kabisa. Yaani ukimwambia mtu kwamba kama sina kazi atakula nini? Atakula nini? Atakula nini? Kama ni ugonjwa hospitalini wameambiwa huyu ni saratani, tena stage ya mwisho.
Sio kosa kabisa kuona anaenda kaburini, very true. Lakini kama hiyo ndiyo itakuwa njia ya yeye kudhani akaona ya kwamba the only solution to this supposition is to lie, there he was very wrong. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kufikiri hivyo, hakuna mahali popote ambako dhambi ya udanganyifu inatakaswa. Nowhere in the Bible, nowhere. Dhambi ya udanganyifu ni udanganyifu. Sina chakula, sina kazi, ninadaiwa kodi mbalimbali, ni kweli kabisa, lakini haiwezi kuwa udhuru nidanganye. Hii ndio kitu ambacho Mungu anataka tuweze kujua katika maisha haya. Ibrahimu hakuwa muhanga wa hicho alichokuwa anakifikiri kabla hajaingia Misri. He was not a victim, but he was the cause of what happened. Hii ndiyo maana tunahitaji kuelewa namna ya kupambana na kukutana na haya mazingira yanayobadilika ya nje yasiathiri mazingira yetu ya ndani, kwamba Ibrahimu hakuwa muhanga. Hakuna mtu yeyote alishaweka sahihi ya hilo swala, lakini alilifikiria kabla. He was not a victim of what he feared. He was the cause of what came to be fulfilled. He was the cause. Inakuwaje yeye ndiyo tatizo? Not what he feared, but the problem was within himself. He was the real cause. Hii inafanyikaje hivi? Nilizungumza somo lililopita kwamba the fear was before him, kwa sababu it was in his future. Ilikuwa haijafika hapa kwamba ndio mtu tayari yuko hapo, kesi iko mezani, anataka achukue mke, vinginevyo kuna mtego utafanyika wa kumuua. It was not yet. It was in the future. So the fear was in the future. And he has also his future, his vision. And they came up together, colliding. Na hii ndiyo unayoiona hapa kwamba yeye ndiye tatizo. Abraham's fear of the future, of the future. He was the real causative. He caused the event to follow. He caused the event to follow. Kwa nini? Maana wote walisema huyu ni kaka, huyu ni dada. Hivi fikiria kama angelisema huyu ni dada, sorry, huyu ni mke wangu, huyu ni akasema huyu ni mume wangu, mnaweza ukasema how sure are you kwamba wangemuua ili wachukue Sara? How sure? How sure? Lakini akaamua kusema uongo na mke wake akasema uongo. Ndio maana tunasema ya kwamba alichokuwa anaogopa kilikuwa mbele yake, halafu ndiye aliyeleteleza mwenyewe utekelezaji wa hicho alichokitengeneza. Ni kwa kusema huyu ni kaka, huyu ni dada, ndio Farao akamchukua. Huwezi ukasimama hapo ukasema ya kwamba alimchukua Farao, hata kama angelisema ni mume na mke wangechukua. Hapana, nowhere to be read. Na kwa sababu hiyo yeye ndiye aliyesababisha kutimia kwa hicho alichokifanya. He is the cause of what came to pass. Mara nyingi wewe na mimi mambo tunayoyafikiri, Biblia inaeleza vile mtu awazavyo ndivyo inavyokuwa. Mambo tunayoyafikiri maishani na kuyaogopa yako mbele, yako mbele. Ni kweli kabisa kama nilivyosema, kuna tishio linalotishia uhai, kweli kabisa. Kuna ugonjwa wa COVID-19, kweli kabisa. Kuna changamoto ya kiuchumi, ni kweli kabisa. Lakini nani ana uhakika utakufa? Kwa sababu utakosa chakula.
Nani anaweza akasimama, yani hapo ulipo akasema hapa nilipofikia, the only solution is to lie. Yani ukapanga kabisa ukasema hapa hakuna solution, nowhere. So Abraham was not a victim of what he feared, he was the cause of what came to pass. Much of what we fear is self-fulfilled. Watch out. Much of what we fear, we fulfill ourselves. Na hicho ndicho kilichotokea. Can you imagine the loneliness of what he went through? Can you imagine the agonizing nights that he also spent during the time when Sarai was taken up, wondering what was going on in the palace, because he was not sure. How can they just take Sarai and stay without doing some immoral things? He was wondering what is happening at the palace all those days. Hiki ndicho kitu ambacho tunahitaji kuweza kujua kwamba Mungu anataka tusaidie kuelewa. Abrahamu hakuenenda kama Mungu alivyosema. Alimuona Sarai, pasipo yeye hawezi kufanikiwa. Prosperity is never a vision and it will never be a vision. We cannot have peace isipokuwa tuko ndani ya majaliwa ya Mungu. Miaka kadhaa baada ya tukio hilo ambalo Mungu aliingilia kati, katika Mwanzo sura ya 20 likatokea hivyo hivyo. Ninaomba uone kila ambacho Mungu daima anataka tusaidie, kwamba kinachoogopwa mara nyingi si kwa sababu hawezi kufanya, lakini kwa sababu sisi wenyewe ndio tatizo. Katika Mwanzo sura ya 20 hapa anaelezea tukio hilo hilo. Safari hii hatujui ni kwa nini alitoka hapo katika Kadesh na Shuri akatembelea kule Gerari. Hatujui kilichomfanya Ibrahimu akaondoka huko kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya kusini, kutoka nchi ya ahadi kwenda nchi ya kusini kati ya Kadesh na Shuri. We are not given the reason why. Lakini akakaa katembelea nchi ya Gerari. Hiyo ndio fungu la kwanza. Maneno yale yale aliyozungumza kwa mfalme wa Misri akayarudia kwa Abimeleki mfalme wa Gerari. Na hayo hayo yakafanya mfalme Abimeleki akamchukua tena Sarai. Huwezi ukaelewa kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya 20. Yako mengi yamefanyika. Na unajua ni hivi tu karibuni Mungu alipokuwa akiwa na ujumbe kwenda Sodoma, akatamka kabisa, mwakani mkeo atakuwa na ujauzito, atazaa mtoto. Ibrahimu na mke yule mke naye akacheka akiwa kwenye hema, na Mungu akasema kuna jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Hilo limebaki kuwa swali mpaka leo. Akalirudia nabii Yeremia, Mungu akieleza ni kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana. Kisha Yesu akalirudia wakati anajibu hoja ile ya kwamba nani basi atakayeokoka. Na Yesu akajibu wanafunzi wake akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Yaani ukisoma tangu kitabu cha Mwanzo mpaka uende vitabu vya Injili unakuta Mungu ni Mungu wa wasiowezekana. Ikiwa ndivyo, kwa nini tena hapa? Na ndipo tu ana muda mfupi ameambiwa sio tu tena kupitia kwa Ishmaeli wala kwa yule Eliazari. Safari hii Mungu amemtembelea tena akija na wajumbe kama vile wanadamu wa kawaida, na akamweleza mwakani wakati kama huu mke wako atakuwa na mtoto. Unajua kipindi hicho miaka imeenda, kwa sababu anamzaa mtoto ana miaka 25 tangu ameitwa kutoka Uru wa Kaldayo. Anapata mtoto Ibrahimu akiwa na miaka 100. Sasa ukiona ana miaka 100, mke wake ana miaka 90. Sasa katika mkutadha kama huo ndipo Mungu amemhakikishia. Mungu amemwambia anakuja mtoto huyo ndani ya mwaka ujao. Hebu angalia Ni ndani ya kipindi hicho toka Mungu ametoa ahadi hiyo na ili tukio linalotendeka kwa mfalme wa Gerari, mfalme Abimeleki, within that time period ndipo usaliti huu unafanyika. Friends, vision, our vision, God's provision. Sio rahisi kutembea kwenye njozi hii na kitu ambacho sio concrete, halafu tukasema tuna njozi. Ukristo sio kitu cha hisia. Ukristo ni kitu cha kweli, kwa sababu Yesu Kristo ni halisia. Mungu ni wa kweli. Huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Kwa hivyo ndio naona hapa kwa mara nyingine katika mkutadha wa kuanguka kwa hii njozi, when the vision fails, it is in this stage. Na tutakuja kuona hapo baadaye, siku zilizobaki hapo mbele, zikalazimika kuleta jaribu kubwa mbele yake, kwa sababu Mungu yuko, God's provision. Safari hii Mungu aliingilia kati, akanena na yule mfalme katika ndoto, na yule mfalme akasema, kwa usafi wa moyo wangu nilimchukua mama huyu, maana wote walisema huyu ni kaka, huyu ni dada. Je, utaadhibu taifa hili lote wakati tumetenda hivi kwa mikono misafi kabisa? Mungu akamwambia, nimejua ni kwa uadilifu huo umefanya hivyo, ndio maana nimeingilia kati ili usimguse. Na huo ni mstari wa 6. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Maana alimwambia wewe umekuwa mfu, you are counted among the dead, kwa sababu huyu ni mke wa mtu. Mfalme wa Gerari akasema, mbona waliniambia huyu ni dada, huyu ni kaka? Akasema yes, nimejua, ndio maana nimeingilia kati ili usimguse. See God's provision. When our vision, your vision seems to fail, when what you thought is not working, when your prayers and fasting avail nothing, God kept to be silent. That's the moment when the Bible says we should live by the naked truth of the Word of God. He said in the Word of God, and we ought to live in that way. Ndio maana Biblia inaandika katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 3, ili mwanadamu apate kujua ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Na hilo ndilo Yesu alilonukuu wakati ule shetani akimjaribu, geuza mawe yawe mkate. Ukristo ni kuamini Mungu ni mkweli, alichosema ni kweli. Sasa ikiwa anafanya hivi, when vision fails you, fails us, kana kwamba Mungu naye anaweza kufeli katika majaliwa yake. God is faithful to the very end. Kwa nini inafanyika hivi? What is our real worry? Hofu yetu hasa ni nini? It is the failure of our vision. Now, kama failure iko kwenye njozi yetu, hapa kuna kitu cha kujiuliza. Tuna njozi ipi? Njozi ipi inayogusa mahitaji yetu mpaka tunasahau kwamba yuko Mungu anayeokoa, Mungu mwenye uwezo, Mungu anayependa? Fear has nothing to do except the failure of our vision. Hicho ndicho tu fear inafanya, a failure of vision. Hiyo ndiyo inaleta shida maishani mwetu. Wakati hofu inapokuja, na inakuja kwa sababu ya changamoto tunayoipitia, Macho yetu yanapoona hiyo hofu, tunaogopa kama wanafunzi wa Yesu walivyoogopa. Lakini ni nini kwao wanaogopa? Nakumbuka katika ile Marko ile sura ya 4, ukisoma kisa ambacho Yesu alikuwa chini ya shit, alikuwa amelala, wanavuka wanafunzi wake, ile Marko sura ya 4 mstari wa 37 mpaka 41. Kuna kitu cha pekee sana kwa sababu lugha ambayo inatajwa pale na Yesu ni ajabu. Hebu ngoja nifungue kidogo uweze kusikia lugha ambayo Yesu anaitaja. Marko sura ya 4. Ikatokea dhoruba kuu juu ya upepo, kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akasema, akaamuka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Waliogopa hawa. Lakini kwa nini anawaambia mbona hamna imani bado? Kuna mambo ambayo ukisoma unashangaa kwamba ni kitu gani kinachofanyika. Hebu unganisha maneno hayo uone. That kind of fear Abraham has. What is that fear? Hii inaeleza namna ambavyo wakati wa sura ya 12 ilikuwa angalau bado ya ahadi haijawa very vivid, very clear. Lakini sura ya 20 ni imeshakuwa very clear, wazi kabisa kwamba watapata mtoto kutoka kwa Sara. Lakini sasa wana anachokifanya ya kwamba pamoja na Mungu kujifunua, watapata mtoto kati ya Ibrahimu na Sara, wote hawa wawili kwake ahadi itatimia katika agano aliyolisema. Sasa inakuwaje huyo mtoto ampate wakati anazungumza tena uongo kwamba huyu sio mke wangu na dada yangu, na anachukua na mfalme wa Gerari? Human reasoning would have considered the danger, reasoning of men, reasoning of me. We need to understand the eye of this vision would have seen the matter in entirely different. Kama angeliona kwa jicho la njozi aliyo nayo, angeiona tatizo, angeliona hilo swala tofauti kabisa. Sara akaingia tena kwenye shida hiyo hiyo na mume wake, na matokeo yakawa makubwa maishani mwao. Ni kwa kutokuamini hivyo hivyo akampendekezea Hajiri, Hagar, na bado wamepata shida kwenye familia kwa sababu ya kutokuamini hivyo hivyo. Mungu anataka tujue, anawaambia hapa ya kwamba hamkuamini bado. Mimi ninajiuliza maswali yafuatayo. Hivi inakuwaje wanafunzi wa Yesu waende kumwamsha Yesu, halafu baada ya kumwamsha Yesu awaambie hamna imani? Kosa lao ni nini hapo? Kwa sababu kama tukikutwa na matatizo tunapaswa kwenda kumwambia Yesu, nina changamoto hii, tunazungumza naye. Wanafunzi walipoona ile changamoto hawawezi, wakaenda kumwamsha. Inakuwaje Yesu aseme hamna imani na wameenda kumwamsha yeye? Hivi inakuwaje mtu anapokwenda kuomba akiwa na shida ya maisha haya, halafu aende kumwambia Yesu na Yesu amwambie mbona una imani? What should we do? Kwa sababu hiyo ndio njia ambayo tungelipaswa kuifanya. Hii inanikumbusha jambo moja katika mlima wa Golgotha, Yesu akiwa pale na wanyang'anyi wawili. Nahitaji uweze kujua neno hili vizuri ya kwamba kwa nini mtu anaweza bado kuomba halafu asiwe na imani hiyo, asiwe na vision hiyo, lakini anafanya hayo. Objection and obstacles. Haya mambo mawili haya maishani mwetu tunapaswa kuyaangalia kabla hatujaingia kwenye shida aliyoingia. Na Biblia inaandika vizuri juu ya tukio hili katika Luka sura ya 23 na mstari wa 39 na kuendelea. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe huu katika hukumu hiyo hiyo? Kuna kitu cha pekee sana. Abraham's spirituality life iliendelea kutembea katika mawimbi, na Mungu ameendelea kudhihirisha majaliwa yake. Na hii ni kunifundisha mimi na wewe kwamba tumeitwa katika njozi ya Mungu, kila mmoja, na yeye anataka tujue yeye ni nani, hafungwi na mazingira, yeye ni Mungu. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kujifunza namna ya kumtegemea na namna ya kumtumainia wakati ambapo akili yetu inapogota. Ikigota, yeye yupo. Sasa hebu angalia hapa, wanaenda kumwamsha, na wanapomwamsha Yesu anapofanya hilo jambo la kutuliza pepo, pepo za baharini, mawimbi yakatulia, halafu anawaambia hamna imani bado. Na wakati wamemwamsha, wamemuona yeye, wamemwendea yeye. Ili juma la maombi, ukweli ni huu ya kwamba tunamwendea Yesu, tunamwendea yeye. Lakini swala la msingi ni hili: hivi inawezekana tukamwendea na alafu akasema hatuna imani bado? Ikiwa atasema hivyo, basi namna tunavyomwendea kuna maswali itakayotusaidia kujua walifanya kosa gani wanafunzi, miongoni mwa maelezo mengi ambayo tunataka kuyapata. Angalia mfano wa hawa wanyang'anyi wawili. Mmoja alimwambia wewe si ni Kristo. Napenda lugha ambayo imeandikwa hapa na Daktari Luka. Ni lugha ambayo wewe na mimi unahitaji kuisikiliza. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema. Huo mstari wa 39. Mimi nikawa nataka kujua tusi liko wapi? Maana anasema yuko msalabani upande huu, yuko msalabani upande huu, lakini eti akamtukana Yesu akisema. Sasa nikataka nione hilo tusi liko wapi. Sikiliza anachosema hapa. Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Kumbe hilo ndio tusi. Halafu yule mstari wa 40, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema. Alimkemeaje? Ona alivyokemea. Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Mafungu haya yanatusaidia mambo yafuatayo. The real fear. Naomba usikilize vizuri. Wale wanafunzi Yesu aliwaambia hamna imani bado, kwa nini mmekuwa waoga? Maana yake kuogopa ni kutokuwa na imani, ambayo imani, faith, it is a vision. Yaani ikiwa watu wanakosa vision, wanakosa njozi katika majaliwa ya Mungu, tafsiri ni hii, ni kwa sababu wameogopa. Sasa wanaogopa nini? Kwenye mlima wa Goligota, huyu mmoja yeye anaogopa nini? He feared death. Kwa sababu Biblia inasema wewe si Kristo, si ushuke ujiokoe na utuokoe na sisi. Unajua, ukisoma kwa haraka unaona wote walihitaji wokovu, mnyang'anyi mmoja na mnyang'anyi yule mwingine, lakini ni tofauti ya wokovu wao iko hapa. Huyu aliogopa kifo, akaogopa kifo, na wokovu aliyoutaka, kwa sababu aliogopa kifo, alihitaji Yesu amtoe kwenye hicho kifo. That it is real fear. Kind of fear we face today. We fear the problem. We fear the scarcity. We fear sickness. We fear the lack Of food, we fear everything. And hii ndiyo anayosema that kind of fear is lack of vision. When we are out of that kind of vision, we fear in that way. That is the posture of that one criminal. Na mimi na wewe tulioko hapa, huyu mwizi wa pili akasema, hey, don't you know that we pass through this? It is our right to die. Don't you fear God? Why don't you fear God? Na anamwambia, instead of fearing death, fear God. Na hii ndiyo inayoonekana kuwa kitu ambacho tunahitaji kujua, na tunakwenda kuona Mungu anatafuta hiyo, na tutaona atakavyoifanya kwa Ibrahimu, kwamba anaweza akafikia hatua he can never fear death again. Na hapo ndipo vision hii, njozi inakuwa live, strong and powerful when we don't fear death. Na unajua njaa, na unajua ugonjwa, unajua hali ya chochote, ukosefu ya malishe na kila kitu, vyote vinalenga kuona tuogope hapo mbele. Our future when it's uncertain, what does the future will hold when we see death ahead of us? That kind of fear come up. Na hiki ndicho ambacho Biblia inataka kujua, humwogopi hata Mungu. Kwa hiyo huyu mnyang'anyi mwingine wa pili anachokisema ni hivi, I fear God. I have embraced the vision. At that moment, that one criminal feared God. Na alipokuwa amefear God, yeye asemi, oh God, take me out from this cross. No, that is never, is not a prayer again. He is asking God, there is your providence, there is the future. In it, there is a vision. Oh God, remember me in your kingdom. That kind of prayer, that kind of posture, Jesus will never keep quiet. Today, I'm telling you the truth. You will be with me in paradise. Hiyo ndiyo tofauti. Ibrahimu alipokutana na mauti hapa, akaogopa mauti, akadanganya tena. Pamoja na kwamba ahadi ya mtoto kuzaliwa ni ndani ya mwaka huo. He is ready to let Sarai go, which he was to embrace now and forever, because in them there is a promise, there is a vision, there is a God's provision. But death, he feared. He feared death. Many times when we go before the Lord, we thought we are really making something before him, but we are not. And just say, you feared death. He is talking to his disciples. Kwa nini mmekuwa waoga? Hamwamini bado? Maana yake wameenda kumwamsha ndio, lakini waliogopa kifo. Hawakumwogopa Mungu. Kwa sababu ukimwogopa Mungu unadharau kifo, unadharau COVID-19, unadharau ajira ambayo umeipoteza. Because with God, don't think you have lost. In fact, with God, you have the real vision and you have life now and forever. That is what we need. Kufia, kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kumufikia mahala ambako uko tayari wewe wakileta ugonjwa, wewe ukiachishwa kazi, wewe ukiugua, wewe ukifanywa hivi, imradi yote hayo, you only fear God. That means you have his vision. You know he's able. You know he's present. You know he can intervene. He's powerful. He can rescue. He can save me. And because of that, even if I die, he is able to take me back to life again. That is the way we need to carry this vision. Your vision, God's provision. It's not easy to continue holding it because of the circumstances that are not friendly. But we need to understand it. We need to reach at a point where you will be willing to let it go. If it is food, let it go. If it is cloth, let it go. If it is your life, let it go.
Be faithful unto death. God knows that there is death ahead of us, but he knew even before he has power to take us back to life again. That is the science of holding this vision. And we are going to see how God kept on training his manservant Abraham, the father of faith. Fearing God is the real fear. Fearing death is not the one we need. Vision is ahead of us. There is God's provision. Kama wale wanyang'anyi walifanya hivyo, tunaweza kufanya. Wanafunzi waliogopa kifo, kufa katika maji, hawakumwogopa Mungu. Ni kweli Mungu alituliza pepo, lakini aliwaambia hamna imani bado. We can approach God but in that strange posture and we will keep quiet. Tunalo juma hili la maombi, juma la kuzungumza na Mungu. Do we carry that agenda? That is an insult before God. Ukimwambia Mungu akutoe kwenye njaa, ukimwambia Mungu akutoe kwenye ugonjwa, unampa masharti, kwa kuwa akikutoa kwenye ugonjwa, hapo ndipo imeonekana Mungu anaweza. Hapo ndipo onekane Mungu anaweza, maana amenirudisha kwa kazi, amenipatia afya njema. Many times we give testimony when we become healed, but that is not the real testimony, because our real testimony is we fear God and not sickness. We fear God and not death. We are ready for anything. Tunavyosonga hapo mbele, tukigrasp hiyo njozi, we have the real vision. The vision, this vision cost us everything. Inabeba na kugharimu maisha yako na maisha yangu. Ni mpaka tufikie hapo ndiposa Yesu anasema be faithful unto death. Continue to carry that vision unto death. Mungu atubariki tunapoendelea kumcha yeye, to fear God and not the environment and not the circumstances and not the external forces. Nothing and nothing more except God. May God bless us as we close our eyes in prayer. Baba yetu wa mbinguni, asante. Asante sana kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kuumba njozi hii ndani yetu, na hii njozi pekee ikatembee katika nyayo zetu, katika mikono yetu, katika macho yetu, katika midomo yetu, katika kila kitu kwetu, kwa sababu tunalicha jina lako. Bariki msikilizaji, anaweza akawa anaumwa. Bariki msikilizaji, anaweza akawa hana ajira kwa sababu ya changamoto za maisha haya. Bariki msikilizaji, anaweza akawa uhusiano wake na wazazi wake na watumishi wenzake, uhusiano wake na mwenzi wake, huenda ukafanya aone kama vile Mungu haupo. Badala ya kuomba, hata anapokuja mbele zako anaishia kutukana akidhani anaomba. Mungu wetu, tusamehe, tusaidie tena. Hata tunapokuja kwako tutazungumza na wewe kama rafiki, hatuna hofu na wewe, kwa sababu hata tukilala utatuinua. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.